Lakini nizungumze wazi tu, tumesikia mengi ambayo yamezungumzwa na ndugu zetu, na sisi kama viongozi tunao wajibu ya kuyafanyia kazi, na ndio lengo la kuja mahali hapa. Hii ni moja ya ushirikishwaji ambao umekuwa unazungumzwa kwamba vitu vingi vimekuwa vinatokea kwa sababu ya kukosekana ushirikishwaji. Ndio maana tumekuja na wewe kama kiongozi wetu wa wilaya, naamini ya kwamba umeyasikia vizuri, lakini mimi naona ishu sana ni kwenye suala la uongozi na uendeshaji wa soko. Ni vitu ambavyo kama tutakuwa tunakaa pamoja na kuvijadili, huenda visingefikia mpaka kwenye level hii kuja kuvizungumza kwa viongozi wakubwa kama hawa, vingeweza kuishia tu kwenye maeneo yetu ya kazi. Suala la kupunguzwa kwa ile fedha ambayo tunailipa wamachinga ya shilingi 1000, ndugu zangu, ile sio ushuru. Fedha ile ya shilingi 1000 tunayoitoa ni kwa ajili ya huduma ambazo tunazipata katika soko letu la machinga. Na mmezungumza hapa kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikitokea, ikiwepo ile swala la maji, lakini ilikuwepo pia swala la usalama kwa maana ya bidhaa zetu ama vitu kupotea. Mimi nilichokuwa nakiona ni swala la sisi sasa kuongeza udhibiti na kuhakikisha kwamba hizo huduma zinapatikana katika ubora wake, ili thamani ya pesa ambayo mnaitoa ipate kuonekana. Ni kweli kabisa, kama unatoa alfu yako ambayo humo ndani kuna sehemu ambayo inaenda kulipia ulinzi, alafu vitu vinapotea, hapo kwa kweli kuna tatizo. Kwa hiyo mimi nachokiona, tukaongeze nguvu kubwa sisi ya kuhakikisha kwamba hali ya usalama wa bidhaa zenu inakuwa bora, kwamba zinakuwa salama, lakini pia huduma hizo za maji zinapatikana wakati wote kila pale inapohitajika.